Train our show. Tusipochunga Vision 2030 itakuwa Vision 3020. Violin.
Siko kwa kanali, siko kwa kanaliti, si ndio? Si ndio?
Jack, Jack on the beat.
Yeah. Ilibidi niokoke ndo niwashe jiko. Siko kwa kanaliti juu niko ridho. Ulimi bado ridhe, risasi zipo. Mistari bado kali na mizani zipo. Silabi simple kama A E I O U. Rudia mara twice A E I O U. Kati chingi za calling na cha impromptu. Subiri usichizi, hii ni in. Two fingers in the sky. Kunja ngumi to the side. Sio ngumu kudecide, tuzikwende tukislide. We can boogie through the night. Thank the Lord that I'm alive. Two fingers in the sky. Kunja ngumi to the side. Sio ngumu kudecide, tuzikwende tukislide. We can boogie through the night. Thank the Lord that I'm alive too.
Kabit kaki drop two. Checking it come through. So follow if you want to. Nobody can stop you. Kabit kaki drop two. Checking it come through. So follow if you want to. Nobody can stop you.
Wanauliza Kolo, kwani ulienda? Okay. Wengi hawajui nilishabanduka. Kama shujaa si nilipata rufa, juu pazia za hekalu zilishararuka. Kumbe hapa siri ni kuchangamuka. Sasa anga zangu chonjo ninatambaruka. Mi niko na Yesu nilijanjaruka, kutoboa hii maisha ya mapanda shuka.
Kabit kaki drop two. Checking it come through. So follow if you want to. Nobody can stop you. Kabit kaki drop two. Checking it come through. So follow if you want to. Nobody can stop you.
Atea atea.
Move back to the left.
We, we.
Kila mtu ana follow.
Songa.
Usipodo uko solo. Let's move to the right.
Wale wote wako kushoto, twende upande wa kulia, tukutane online.
Move back to the left. Kila mtu ana follow. Usipodo uko solo.
#Bazokizo. Two fingers in the sky, kunja ngumi to the side. Sio ngumu kudecide, tuzikwende tukislide. We can boogie through the night. Thank the Lord that I'm alive. Two fingers in the sky, kunja ngumi to the side. Sio ngumu kudecide, tuzikwende tukislide. We can boogie through the night. Thank the Lord that I'm alive too.
Kabit kaki drop two. Checking it come through. So follow if you want to. Nobody can stop you. Kabit kaki drop two. Chicken it come through. So follow if you want to. Nobody can stop you.
Leo tunaenda kuongea kuhusu vindu vismolanga.
Vitu vidogo vidogo.
Vindu vismolanga.
Tell your friend vitu vidogo vidogo.
Geukia mwenzako unamwambia vindu vismolanga.
Tunaongea kuhusu Musa.
Pastor, ichape na Kizungu ndio nirudisha na Kiswahili.
Today we
Shoti Baba. Yeah. Yeah. Kama unisho juu ya Yesu, basi buda wacha story. Kama unisho juu ya buda wacha story. Kama unisho juu ya blessing, basi buda wacha story. Kama unisho juu ya buda wacha story. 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 Hakuna time ya longo.
Yes, balozi, mambo ni kama hayo. Tuko katika awamu wa pili kipindi cha Hustle Yetu, lakini tunaongelelea mambo ya vijana. Morris, ha?
Yes.
Kuna swali imekuja hapa kutoka kwa Elisha J. Elisha J akiwa London anasema nilimaliza chuo miaka 2 iliyopita na bado sina kazi. Utanishauri vipi Bwana Morris, eh? Nichukue hatua gani hapa Nakuru ndio niongeze nafasi zangu ya kupata ajira ya kazi ama ya kujiajiri? Elisha J afanye nini?
Elisha J, umefanya vizuri sana kwa hiyo swali na tunakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa hiyo swali. Isipokuwa sijaelewa vizuri kabisa swali yako kwamba umemaliza chuo. Sijui kama ulimaliza chuo kwa chuo kikuu, sijui kama ulimaliza chuo katika level ya secondary.
Ehe.
Kama ulikuwa umemaliza katika chuo cha chuo kikuu,
Amesema college isipokuwa haja specify.
yes, na umesema college. Sijajua ulikuwa umesomea nini kosi yako haswa. Kama ni kosi ambayo unaweza jiajiri, unaweza tafuta njia ya kujiajiri. Utaanza chini ya mtu kama mtu wa mkono. Wakati ambapo umeanza kama mtu wa mkono, kuna hizi tuseme ofisi ya Women Rep, ofisi ya pia MCA anaweza kukununulia vifaa vya empowerment ambayo county huwa inanunulia watu. Unaweza face MCA wako. Nimejua kwamba na ward admin wako, uambie mimi nimesomea hii na hii na hii, ama nimesomea mechanic, ningetaka toolbox, mnisaidie na toolbox alafu mniwachilie.
Okay.
Bas, unaanzia hapo. Kama ulikuwa umemaliza chuo kikuu, maybe ulikuwa umesomea ualimu ama ulikuwa umesomea kazi yoyote,
Ehe, useremala, mechanic.
hizo zote, kubali kwenda kuanza kwa mtu. Na kuanza kwa mtu kwanza, unaweza sema unajitolelea kusaidia.
Ingawa hata huyo mtu hatakuwa na roho ya unyama sana, atakuwa maybe anakupea ka airtime kidogo.
Yes.
Hiyo kujitolelea kwako kwa hapo kwake ndio utapata hata makastoma wake wanakupenda. Utakuta ya kwamba hata wewe mwenyewe unatengeneza network yako mzuri, kwa sababu tayari ushatoka umeingia kwa hiyo field. Hiyo field, unapoingia kwa hiyo field sasa, hapo ndio unatengeneza network yako na hiyo kazi yako. Unaonana na watu, unafanya 1 2 3. Haya, huyo saa zingine ukimaliza anaweza kupea ka airtime kidogo badala ya kukaa bure.
Yes.
Waswahili wanasemaga heri mtembea ovyo kuliko mketi ovyo.
Hey.
Unapoketi ovyo hakuna kitu unaweza patana nayo, lakini unapotembea ovyo unaweza pata hata ndururu ya mtu imeanguka chini ukaokota.
Eh? Ehe. I get you.
Sasa kwa hivyo tembea ovyo basi.
Jitume. Ehe, kuna swali pia ilikuwa imetumwa hapa awali. Hii ni inaguza siasa kidogo. Niulize tu.
Auliza.
Hii ni Josephine Adhiambo kutoka maeneo ya Nancy Kuria. Nancy Kuria kutoka Freehold.
Nancy Kuria.
Eh?
Yes.
Eti county bursary imechelewa sana, shida iko wapi? Umejua amesikia wewe ni kiongozi eh? County bursary imechelewa sana, shida iko wapi?
Okay. County bursary na bursary ya national iko kotini, ijaisha hiyo kesi, ijakatwa.
County bursary ya Nakuru ama ya national?
Na yote bado kesi iko kotini, mambo ya bursary.
Ehe.
Mambo ya bursary bado iko kotini na tulitarajia Kenya yote.
Si ya Nakuru, Kenya yote. Ehe.
Na kwanza ilikuwa uamuzi iko katika appeal.
Appeal court.
Yes, kwa sababu katika uamuzi ilisemekana bajeti ya 2026 2027 hatutakuwa na allocation ya hizo.
Ehe.
Kwa hivyo kufikia mwezi wa 6 mwaka huu inatakikana tusikuwe na CDF na tusikuwe na bursary. Kwa hivyo hiyo ndio bado ambayo bado Imekwamisha maneno.
Inakwamisha mambo. Ehe.
Yes.
Na iko Nairobi court.
Yeah, iko huko, iko kwa appeal. Enye appeal isipoisha bajeti ya 2026 2027
No bursary allocation.
Mbadi hata allocate mambo ya bursary na mambo ya Zote.
Bursary zote. Ehe.
Na itakuja kwa ile pendekezo ambayo ni Wakenya wengi, hata mimi nikiwemo. Nilikuwa nataka pesa zote za bursary ziletwe pamoja, zipewe wizara, watoto wasome bure.
Watoto wasome free.
Pesa iko mingi.
Pesa iko mingi.
Kumbuka Bwana OJ, pesa iko ya bursary ya ward, pesa iko ya bursary ya mbunge, pesa iko ya bursary women rep, pesa iko ya bursary ya governor, pesa iko ya bursary ya president, pesa iko ya bursary ya ofisi ya children's.
Ehe.
Hizo ni karibu 6 zinatengewa hizo pesa za bursary.
Ehe.
Hizi pesa za bursary kama zinaweza wekwa katika hazina moja na isemekane okay, shule A iko shule ya redio yetu secondary school iko na watoto 10, na hao watoto 10 kila mtoto Kenya mzima, watoto wenye wanasoma Kenya mzima, kila mtoto tumemtengea pesa fulani ya maendeleo, ya ujenzi, ya lunch program na hizo vitu zote zenye natakana za mtihani.
Ehe.
Ni pesa fulani ijulikane, okay, kila mtoto atakuwa amemaliza kila kitu term moja kama tumempea shilingi 50,000.
Kila mtoto kichwa yake ni this amount.
Yes, 50, 50.
Ehe.
Hiyo 50 kwa kila term, kwa kila term 50 itatosha watoto wote mpaka wale wenye wanasoma Lokichogio
kusoma free.
Hizo pesa ni mingi.
Mzazi tu abaki atafute uniform.
Yes. Lakini wengine wanapigania, kuna sehemu zingine, sisemi katika area yetu, lakini kuna sehemu zingine ambazo hizi pesa za bursary hata wabunge wetu wanaandika machek hewa kwa mashule na wanakolabu na mahead teacher ya mashule ya kwamba nimekuandikia watoto 20 hii bursary pesa fulani. Tena hizo wenye wanakolabu wanaandika pesa mzuri sana, wanaandikia watoto 20, watoto real wenye ameandikia kwa hiyo shule ni 5. Hii 15 Ni yenye wanakula na mwalimu. Sisemi inafanyika Nakuru, lakini hiyo ni ile kitu ambayo tushajua kwamba inafanyika katika nchi yetu ya Kenya.
Hata ikifanyika Nakuru,
Sehemu zinafanyika.
Iongelelewe.
Ni
Sisi hatujaita jina ya mtu.
Hatuiti jina ya mtu.
Tunaongea tu na amplifier tukipita.
Yes.
Siku moja tutaingia.
Tutaingia hapo. Hapo sasa.
Yes.
Bas, kwa hivyo hiyo ni vitu ambazo zinafanyika. Na ile ambayo inatokea kwa ofisi ya women rep pia iko na dosari yake.
Ya affirmative action.
Yes. Ile ambayo inaingia kwa governor unakuta ya kwamba iko na dosari yake. Sasa wale watoto ambayo wanachukuliwa pale ni wale watoto wenye walikuwa wafuasi wakuu ama wakampeniers wakuu ambaye wanapewa hiyo nafasi ya kusomesha mtoto fulani. Oje, kuna hiyo njama ambayo kuna mtu ambaye sitaji jina, sitaji mahali,
So umejibu hiyo swali ni kwamba basari iko kotini.
Iko kotini.
So Josephine ajue hivyo.
Ajue hivyo. Na ikifaulu Josephine utapata hiyo ya.
Kuna swali lingine kutoka kwa Richard Okemwa. Richard anauliza, Biashara gani nianzishe Nakuru yenye iko na nafasi nzuri sana hapa ya Nakuru, mimi kama kijana, ya kuendelea, biashara gani?
Yes.
Yenye eti iko na maisha.
Iko na maisha.
Ya kukua.
Okay. Siwezi kuambia ni biashara fulani. Kile ningekuambia, hiyo area yenye uiko, study ujue ya kwamba ni nini haiko hapo na binadamu lazima atumie. Ni nini ambaye iko nadra hapo
na lazima binadamu
na lazima binadamu atumie. Mara mingi sisi huwa tunaangalia, okay, OJ amefungua kinyozi, mimi pia kesho nafungua kinyozi kando ya OJ kwa sababu amefungua ama amefungua hoteli, hata mimi nafungua Sawa, sio makosa kufungua hoteli ambayo OJ amefungua hoteli.
kinyozi, hapo.
Haya, fungua kando yake, angalia OJ anapika nini? Anapika samaki, anapika matumbo, anapika nyama. Kuna nini hapo OJ hafanyi? OJ apiki mboga ya kienyeji. Apiki chakula ya kienyeji.
Apiki omena.
Apiki omena hapo. Ama anapika yake ya supu, yako ni kufurahi. Okay, sasa wewe fungua yako kando yake, yeye apike zile, we upike ambayo umejua watu hapa nikipika omena fry watakuja.
Yes. Ile imeunda zuri.
Ile muundo mzuri. Hapo.
Unajua sikujua omena ni tamu hivyo.
Ndio hiyo sasa.
Ikiundwa.
Unda mzuri kabisa. Hata kama ni ya supu, pika omena ya supu. Sio madhufu. Omena ya supu ukitaka kupika, pika omena kama ni omena yenye itakulwa saa 7, weka omena asubuhi. Iive polepole.
Kwa jiko.
Iive polepole. Karanga hiyo omena vizuri na kitunguu na nyanya. Sasa ishaiva, sasa ndio unakaranga.
Yes.
Rudisha. Wekelea njugu enye umesiaga. Weka njugu. Iive na hiyo njugu na maziwa kidogo kiasi.
Hiyo ni omena unapika?
Tena iive mzuri kabisa. Ya OJ yeye anapikaga omena ya supu ya nyanya na kitunguu na maji. Wewe yako iko njugu, maziwa na imeiva enye mtu hata akikula, si ati mtu anakula akikunywa maji sahi anatapika.
Unasikia tu kwa kiti huko watu wanasema sosa.
So ndio hiyo. Sasa wacha ongeza kidogo. Ukitengeneza hivyo utapata. Kwa hivyo anaitwa nani, kumbushe jina yake?
Huyu anaitwa Richard Okemwa.
Richard Okemwa. Richard Okemwa, fanya survey. Fanya survey mahali ambapo unataka kufungua biashara na uone hii biashara inaweza enda na ufungue hiyo.
Ufungue hiyo.
Ufungue hiyo. Na kama unataka kufungua enye wengine washafungua, umeona watu wote wamefungua hapo na unataka kufungua hiyo, jua okay, hawa watu wote wenye wamefungua hii biashara wanafanya nini na nini na nini, na mimi nikifanya nini nitapata hii.
I get you.
Mfano, watu wengi wanafungua kinyozi. Unakuta kwamba kinyozi huyu ananyoa, anapaka Dettol tu na unaenda home. Kuna mahali hapo mtu amefungua anakunyoa, mashini yake igwaruzi, mashini ni mzuri, mashini ni sharp. Okay, Unamtengeneza maji moto na mkanda, unafanya nini?
Na cool music.
Yes, na muziki taratibu
ya chini, ya heshima.
Akiwa kijana unamwekea zile
ya tutututu
tu, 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 kidogo tu, zile za kupeana usingizi. Akiwa mzee unamwekea blues ama karumba taratibu hapo. Unaona hiyo mtu asema, ni ule kijana, ni ule kijana. Sasa hii kinyozi ingine itakuwa inapitwa, hata saluni itakuwa inapitwa.
Mtu anapita vinyozi 10, anaenda ya 11.
Na tena ule iko bure, lakini kwako amekaa Ana book, malizia huyo mwingine.
na book.
Kwa hivyo biashara ni vile ukishafanya survey, baada ya survey wewe fanya the best ile yenye haifanyiki hapo. Ongea vizuri tofauti na venye wanaongea hapo.
I get you.
Utapata watu.
Okay, mwa.
Amepata.
Ameridhika.
Karibu.
Nikuulize, kuna kitu inaitwa ujuzi ya kitambo ya wazee, ile indigenous knowledge, eh? Vijana wazidi kupewa hizi indigenous knowledge watumie. Kwa mfano utakuta Bwana Morris, eh? Sahii si kunanyesha, kuna ile utabiri wa hali ya anga ya kisayansi ya Kenya Meteorological Department. The same same thing inafanywa na mzee fulani huko Ronda, huko Kivumbini, anasema umejua mvua vile tumeangalia sisi, mvua inakuja, eh? Mvua inakuja, mtayarishe mbegu, mfanye hivi hivi, mfanye hivi hivi. Hizi knowledge ya kitambo na ya kisasa, vijana wazitumie kivipi ndio isikinzane na tusaidiane, tuchukue kikapu hii ya kisayansi, kikapu hii ya kitamaduni na tuendelee nazo pamoja. Ehe. Hiyo ni mfano tu nimepeana ya mambo ya weather forecast. Areas ni nyingi.
Mambo ya weather forecast, kitambo tulikuwa na KBC. KBC ilikuwa na mtu anaitwa Ngwata Francis.
Ehe, Ngwata?
Ngwata Francis. Ngwata Francis ilikuwa ikifika saa za weather, hata kama watu walikuwa wameenda kuona habari kwa hall, unakuta imefika Ngwata Francis, kila mtu anatoka, kila mtu, hiyo ni Ngwata Francis hiyo. Hawaoni umuhimu ya hiyo utabiri wa hali ya hewa, lakini utakuta ule mtu mwenye alikuwa amekaa akasikiza, anaambiwa kesho nyanda za juu, nyanda za chini, alafu alikuwa karatasi ingine ambayo imekatwa ya jua, ingine imewekwa ya mvua ikinyesha, anabandika hapo.
na kupata
Ule mtu akitoka asubuhi atatoka na mavuli na sweta. Asubuhi akienda kazi Yes.
na kiatu warm.
Ah, unaona anaenda kazi amebeba. Ule mwenye alitoka kwa ile hall, kwa sababu wakati huo tulikuwa tunaendaga kwa hall kuona TV, kwa sababu TV ilikuwa nadra sana kwa watu.
Black and white, eh?
Black and white. Bas, sasa hao watu watatoka tu kiolela na watanyeshewa. Kisasa sahii teknolojia imekuja ya kudetect mambo ya weather hata mwezi moja tu. Wazee wa zamani walikuwa wanatumiaga matambiko, kama wazee wa kwetu walikuwa wanatumia matambiko. Wakitaka wakisema okay, sasa ni wakati wa tunataka kwenda kulima na kupanda, na jua imewaka sana, wanatoka na mfugo wanaenda mlima fulani, wameamini na hawa watu wa area hiyo wameamini, na wanajua binadamu imani yake hufanya kitu.
Imani ya binadamu.
Imani ya binadamu ni Mungu. Kwa sababu ukiamini inafanyika, inafanyika.
I get you.
Hata leo hii ukiwa na malaria na uamini nimepona, umepona.
Amen.
Bas. Sasa imani ilikuwa ya wazee.
juu sana. Ehe, imani ilikuwa ya wazee.
Ya wazee.
Hii yenye umesema tambiko.
Tambiko. Wakienda hapo wachinje, moshi iende, waseme yale ambayo watakaosema. Wakirudi wanaambia watu mvua haitamaliza siku 3 bila kunyesha. Na kwa kweli ilikuwa inafanyika. Sasa hiyo ni imani na matambiko na wazee. Ya saizi vijana wachukue ya sahii.
Wachukue sahihi.
Kwa sababu wazee wenye imani kama wale wenye walikuwa wakati huo hawako sasa. Hawako.
Morris, Wazee hawako.
Baba. Hawako. Hiyo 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 hiyo. Sasa wachukue ya sasa ya kisayansi.
Hata sahii tukipata mzee wa 82 80 years.
Yes.
Ehe. Hawezi kuwa na ile value kama wazee ule wa nyakati zile.
Uzee ni hekima. Unaweza kuta mzee haiko na mwaka, ni mzee haiko na mwaka 100 na hana ile hekima.
I get you.
Na kijana mwenye haiko na hekima
Kijana mchanga.
wa maana kuliko Mdogo.
Kijana mdogo.
Kwa hivyo Wisdom.
Amejaa wisdom. Eh?
Ndio hiyo. Wisdom ni muhimu na wazee. Na saizi wazee wenye wisdom sio wengi.
Yaani wazee wamekataa kuzeeka.
Wamekataa.
Eh?
Wamekataa. Hata vitendo
Sasa hii unaambia mtu mzee, anakujibu mzee ni wewe.
Ni wewe.
Haki ya Mungu.
Hataki.
Eh?
Hataki.
Aha, I get you.
Hataki mambo ya huyo kumuita mzee.
Ndio inakaa basi vijana wanasema, eh? Tupate ushauri kwa huyu. Inaweza kuwa?
Inawezekana.
Jibu ile swali.
Iko chache.
Ulikuwa unajibu kaswali ya ile na hii. So umesema vijana wachukue ya nyakati hizi.
Wachukue ya kisasa.
Juu wazee hawako Wa hekima.
Hawako. Yes.
Aha.
Na kile ambacho pia nilikuwa nimesema kwa historia ya life. Historia ya life unaweza pata kupitia, unajua unapolea mtoto, watoto wanataka kuwa kama wewe. Matendo yako na maongeo yako wanataka wakuwe kama wewe. Hiyo ndio tunasema ya kwamba vijana wachukue advice kidogo kupitia wazazi wao ya life. Warudi wa search kwa simu zao yale ambayo wanasema tunatoa kwa internet.
Yes.
Waweke pamoja, maisha itaenda vizuri.
Wa compare hizo notes.
Heshima. Na nikakwambia mfano moja ya hawa vijana, hata wewe chukua tu nafasi yako, tembea, hata kama ni weekend, hata kama ni weekdays, Hii mtaa.
Hii mtaa.
Hawa vijana wenye wanapiga simu, wenye wanapiga picha. Simama tu.
Hata sahii wako, nimeona kadhaa hata asubuhi.
Aya, simama tu umwangalie. Uangalie tu.
Soma tu body language.
Body language peke yake. Na vile ana behave, vile anaona, vile anafanya nini, utaona huyu kijana ana heshima kubwa zaidi. Na anafanya kitu yenye ameamini. Na anafanya kitu yenye amependa. Na hataki kuchanganya na kitu ingine ambayo itakuwa ni kama uhalifu.
Ako job.
Haiko kazi.
Ako kazi.
Na amejiheshimu. Ameheshimu hiyo kazi. Na ameheshimu customers.
Ako job.
Yes. Utaona tu body language, utamuongelesha, utaona tu.
Ameheshimu kazi yake na anajua ako wapi.
Na ukiona wale ambaye waiko tu wanarandaranda huko na mahadarati na manini na manini na uwizi na nini na nini na ngeta na mavisu. Saa hizi nimetoka hapa town, nimesikia kuna garaji moja hapa, kuna vijana jana wamekatakata kijana mwenzao.
Garaja?
Garaja hapa.
Ukikuja.
Unaona? Sasa vitu kama hizo Hiyo ndio hatutaki kusikia.
ndio hatutaki kusikia.
Wakati wetu kuua mtu
Was unheard of. Kumwaga damu.
Kumwaga damu ya mtu. Tulikuwa ni kitu ambayo tulikuwa tunaambiwa ni mbaya.
Watu wanakuavoid kama plague. Mu oj.
Hebu Bwana OJ. Mimi kwa kabila yangu,
maisha yako, jamii yenye unatoka,
jamii yenye mimi natoka. Jeshi na polisi walikuwa wanakuja kuchukuliwa na nguvu na chief. Wakati wanakuja mtaa, chief anakuja anawaambia, unajua kesho wanakuja. Inatafutwa maaskari wa kuandikwa. Kwa sababu wazazi wetu walisema ukiandikwa polisi unaenda kuua. Ukiandikwa jeshi unaenda kuua. Sasa wazee walikuwa wanatuficha kwa msitu tusipatikane kwa maboma.
Tutaleta laana kwa boma.
Utaleta laana. Kwa nini unaenda kwa kazi ya kuua?
I get you.
Hauendi hiyo kazi ya kuua.
I get you.
Sasa ilikuwa mambo ya kuua hata kuinua kitu hivi, na ndio sababu walikuwa wameleta zamani ilikuwa kuna mwereka. Tumechokozana na wewe. Tunaenda mwereka.
Hiyo ni wrestling,
Nikurunde chini. Nikurunde chini, watu wanipige makofi.
Ta.
Alafu utaambiwa heshimu nani?
Heshimu nani?
Si unaona amekuangusha mara tatu? Heshimu yeye. Mheshimu. Heshima inakuwa. Hatujatoa mtu damu, hujavunja mtu.
Ni game.
Game tu.
Mna enjoy.
Mumechokozana, kujeni hapa. Haya, watu wazunguke. Shika yeye. Mwereka. Ile mwereka kabisa.
Hiyo ndio ilikuwa, lakini sasa hivi vijana wetu wakichokozana ni visu. Tungetaka pia, hiyo niliongea wakati ya budget ya hiyo CSSP.
Yeah, kule Soina.
Yes.
Kule Ngata.
Ngata. Wakati ambayo sekta ya vijana walitaka pia waongezewe pesa. Nikasema kuna michezo zenye zime katika kaunti yetu kuna michezo zenye hazijatiliwa maanani.
Yes.
Na zinaweza inua vijana zaidi. Leo hii mchezo kama boxing.
Aha.
Boxing ilikuwa na discipline. Boxing ilikuwa pia maboxers. Sio mtu mwenye anaweza chukua kisu akate mwenzake hata wakichokozana. Hata wakichokozana ni mangumi tu. Tup. Unaona?
Aha.
Karateka. Na hizi ni vitu zenye vipawa ambazo tuko nazo tu, vijana wetu waiko nazo. Enye hata wakitoka nje wanaweza leta medali.
Na kupata.
Inaweza wapea ajira, inaweza wapea pesa, inaweza wainua. Kaunti yetu haiinui hiyo, na vijana waiko na hizo. Tumeangazia tu football peke yake. Na pia hiyo football hatuyaipei vizuri.
Kuna swali? Ama wacha tuchukue breki kidogo alafu tunarudi kuchukua swali ndio Morris ameze mate kidogo. Balozi, wacha tuchukue breki ya dakika moja ndio tukirudi kiongozi tumuulize swali. Imetoka kwa Brian Nyabuti. Brian Nyabuti ameuliza swali, wacha ndio nitakuwa ninarudi nayo. Mambo ni kama hayo katika masafa ya 89.2 FM ikiwa ni redio yetu. Tunaendelea vyema sana. Balozi mwenzangu, tunaendelea vizuri sana na nataka tuchukue break tusikize ngoma ya Deno Bahati na Akothee inasema hivi.
EMB Records.
Na, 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 eh, mm, eh, mm. Uliponitoa ni mbali kwenye panda shuka za maisha, kwenye mvua na jua kali, kivulini ukaniweka, kwenye juhudi za kutafuta shilingi, hukuninyima tena kwa tabu nikitafuta riziki, ukaniinua Baba. Acha nikusifu kwa lugha nyingi, wote wasikie. Erokamano Nyasaye, Mukama ebasibwe. Umenitendea na mengi, nilipe na nini? Nakupa moyo. Umenitendea na mengi nyumbani, kazini. Nakupa moyo. Umenitendea na mengi, nilipe na nini? Nakupa moyo. Sio nyumbani, sio kazini Baba. Moyo Yesu wangu. Nipigwe na mawimbi, eh, unanilinda siamini, eh, mulina wanje Nyasaye wanje reke ngoinire maweko maku nĩmagegetie reke ngoinire umenifinyanga siamini na unanibebanga ndio mimi umenitendea na mengi nilipe na nini? Nakupa moyo. Umenitendea na mengi nyumbani, kazini. Nakupa moyo. Umenitendea na mengi nilipe na nini? Nakupa moyo. Sio nyumbani, sio kazini Baba. Umenitendea na mengi nilipe na nini? Nakupa moyo. Umenitendea na mengi nyumbani, kazini.
Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Every hustler getting paid. Where the hustle go come the pay. Your own e no go take. Amen. If you dey find work, do your own. God self go do his own. And flesh go cover bone. Amen. Amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. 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 Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Sister where one man sees, until where they find pikin. One day you go born twins. Amen. Amen. Tenant wey don lose him job. Landlord come dey do like God. One day you go be landlord. Amen. Amen. Good news go locate you. Watch and see e no go take. If you believe it, say amen. No. Amen. Amen. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Oh, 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 oh. Amen, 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 amen. Long life go follow you. Strangers go favor you. Great men go honor you. Amen. Amen. One day you go sign big check, oh. You self go drive that Benz, oh. This life go still make sense, oh. Amen. Your children go make you proud, oh. Bad people no go pull you down, no. One day you go run this town, oh. Amen. Amen. You self go spray me money. Baby go call you honey. You self go host the party. Amen. Amen. Dangote go be your friend. Otedola go be your friend. Adenuga go be your guy. Amen. Amen. Elumelu go be your guy. Abdulsamad go be my guy. Rabiu go be my guy. Amen. Amen. Your life no go end in shame. Your business go bring you gain. If you believe it, say amen. Amen. Amen.